Ndugu NYANGE, jambo.
Jambo bwana journalist.
Naam, leo tunaona kumekusanyisha baadhi ya watu ambao ni watu zaidi ya 30. Kwani utaweza kutuambia kwa ufupi ilikuwa inahusu nini kuwakusanyisha mpaka watu hao wote kama na hawa?
Bo, ilikuwa juste kuwajulisha kama nimeweka candidate yangu kwenye ubunge wa taifa na kuhakikishia kama niko tayari kupambana na hali yoyote ile yenye ndajikutamo pour que tuangalie kama tutaweza changer classe politique yenye hai répondre kuma condition wala kuma masilahi ya population.
Naam, kunakuwa na wabunge wengi ambao tayari tumeshawachagua, lakini baada ya kuchaguliwa kwenda mji mkuu wa Kinshasa au hapo jijini Bukavu, lakini nakuja kutukuta kwamba watakapochaguliwa na kwenda huko wanakuwa ni wenye kusahau zile ahadi zao. Sijui unakuwa na ujumbe gani kwa jamii ambayo inaendelea kusubiria utakapopewa hizo sauti na kwenda huko, wanakuwa wanasubiri nini hasa kutoka kwako?
Mimi nawaza wale ambao wanasababu raia, wanasababu kama pouvoir ya sasa ni raia njo inaipana juu raia, bila raia hatuwezi fikiria ile lengo yenye tuko tunawaza kufanya. Mimi nawaza je serai reconnaissant ku population ya Uvira en général, pourquoi ya Fizi na ya Mwenga, pourquoi ya Kivu yetu yote siwezi itetea, ndaweza kuwa amesere kuitetea.
Kabisa. Sijui unakuwa na ujumbe gani kwa watu ambao wanaendelea kutizama kwenye Kibenge TV?
Wakuje wote wanisikilize na wanisaidie. Bila hao watu siwezi nikaweze kitu, mekupitia eo ndapata ile kitu ninapo kitafutisha, na kupitia wale ambao wanafuata Kibenge TV wajue kama mimi sitakuwa manipulé hata siku moya na mtu yoyote ule mwenye hapendi kuendelea ya population ya Uvira. Mimi ndapigana hadi mwisho.
Naam, tunakushukuru.
Ndio, na mimi nawashukuru pia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.